Kubwa zaidi katika usajili wetu hapa nchini Tanzania Bongo, ni vilabu vya Simba na Yanga ndio huwa vinakiki zaidi kwenye usajili. Na hapa tuanze kuwatazama Yanga ambapo taarifa zilizopo ni kwamba tayari amekwisha kusaini kunako katika kikosi cha Yanga mchezaji na beki wa kimataifa kutoka AS Vita ya Kongo Djuma Shabani. Mkataba ambao bado hatujawekwa wazi kwamba ni muda gani, lakini picha ambazo zimetembea zinamuonesha Djuma Shaban akimwaga wino kuitumikia Yanga, na picha nyingine akionekana yuko na Engineer Hersi Saidi, mkurugenzi wa uwekezaji GSM, ambaye ndiyo msuka mambo na alienda Kongo, tukaambiwa ameenda kumaliza hilo dili la Djuma Shaban.
Juma Shaban ni green and yellow, kwamba ni kijani, ni njano na nyekundu, sijui ni kijani, kijani na njano.
Kijana, nataka watu washtuke kidogo. Au wekundu unawazungumzia, unataja wekundu hao walijaribu kufuatilia fuatilia, baadaye sijui ilikuwaje.
Mambo yakawa tofauti.
Mambo yakawa tofauti.
Kwa hiyo kusema alikuwaje kumtoa Kapombe pale?
Sasa unawataja tena wekundu. Yeah, kwa kiwango chake huenda ingewezekana.
Ingewezekana. Kwa hiyo Kibwana Shomari na maana chama chake.
Anaweza akabadilishiwa nafasi.
Akasogezwa juu.
Unakumbuka ile mechi kocha alijaribu kumchezesha kushoto?
Kwa hiyo inawezekana pia upande wa kushoto aje mtu Kadeyo Msale sasa hivi shughuli yake nzito. Na tuishi hapo kwa Juma Shaban ni green and yellow, kwamba ni njano na kijani kwa namna ambavyo ilikuwa inatakiwa kusemeka, na amesaini kandarasi ya miaka miwili japo haiko wazi, lakini kwa kuwa taarifa hizo zipo na inasemekana na kwa sasa namna ambavyo ipo miaka miwili kwa taarifa za awali ambazo tuko nazo kulingana tunaweza kufuatilia.
Ndio utajiri wetu sisi.
Yanga wameanza kutibu kwa sababu sana ili swala la karibu kwanza na walikuwa na Simba kwa changamoto ambayo mimi nilikuwa na concern sana. Walikuwa kutunza wachezaji muhimu katika timu. Yaani kuna wachezaji muhimu katika kikosi unashindwa kuwatengenezea mazingira 18 ndio kuondoka baada ya 17 ambao walikuwa ni sehemu ya kikosi kwa 100%, ni regular starter unasema pamoja. Kwa hiyo ile ilikuwa inaendelea kuathiri maendeleo kwa sababu timu ilikuwa haikui, timu ilikuwa ina drop. Na msimu uliopita tumeshuhudia baadhi ya wachezaji ambao kujipambanua katika timu kama David Molinga maarufu kama mbili akionyesha kiwango kizuri msimu. Washambulizi wengine hiyo mabao ambao amefunga ukijumlisha na Sapong, idadi ya mabao ambayo unakuta kwa na ukijumlisha ndio unaweza hizi watatu kuchanganya mabao pamoja ndio wanampita mshambulizi kwa 100% katika michezo, ambacho kinakupa maswali. Kwa timu naona wanakuja katika mazingira tofauti, wanaamua kuenda kuboresha zaidi katika maeneo. Kwanza wameanza namba mbili, Kibwana Shomari so far kwa performance yake katika ligi msimu huu bila shaka ni moja ya wazuiaji bora katika eneo la namba 2, wamefanya kitu bora sana. Performance yake katika michezo yote mikubwa, mtazame performance yake dhidi ya Simba michezo yote miwili, kiwango kikubwa sana. Tena katika mchezo wa juzi unaangalia mazingira ambayo alikuwa anakutana nayo, anakuja Bernard Morrison anamuwin, anakuja Luis Miquissone anamuwin, anakuja Clatous Chota Chama, baadaye wakafanya mabadiliko Simba wakaja kina Meddie Kagere upande ule ule, lakini bado aliendelea kusimama imara. Na hata ukiangalia chances nyingi ambazo Simba walijaribu kuzitengeneza katika mchezo hazikutokea sana katika upande wake, lakini rejea michezo migumu dhidi ya Azam pale Chamazi kwa Mkapa, kote unaona alikuwa ni Kibwana Shomari ambaye alikuwa yuko sawa sawa, na huenda amenufaika zaidi na uwepo wa mtu kama Tuisila Kisinda katika upande wake, kuja kuongezwa mtu kama Juma Shaban, mchezaji ambaye ameshapanua Afrika si tu kwa namna ambavyo anacheza, ukija kwenye klabu Vita, mazingira ambayo anacheza akiwa katika half timu pinzani, akiwa katika half yao, ni mchezaji ambaye amekamilika kwa kiasi kikubwa sana, namna ambavyo anazuia, namna ambavyo anashambulia kwa kiasi kikubwa sana, inakupa picha kwamba Yanga wamefanya selection nzuri. Kwanza wana uhakika Shomari anasalia kwenye timu, lakini bado anakuja kuongeza mtu. Kwa hiyo maana yake wakifanya maboresho yao katika maeneo ambayo yamekuwa yakisuasua kwa msimu, ni la msingi zaidi katika sasa hivi Yanga wametoa sare 10. Ukitoa sare 10, tafsiri yangu mimi ambayo najiamini huwa kwenye sare, ukitoa tu sare unachukua alama moja, bao zaidi moja dhidi ya mpinzani. Kwa maana yake tunakusema huna safu ya ushambuliaji. Maana yake ili usitoe sare unatakiwa ufanye jambo moja tu, upate zaidi moja dhidi ya mpinzani. Kama mechi ilikuwa imeisha 1-1, 0-0, 2-2, maana yake umeshindwa kufunga walau zaidi ya bao moja dhidi. Hiyo hali imepelekea umeshindwa kupata matokeo. Kwa hiyo kumsajili Djuma Shaban katika eneo la nyuma wamekufanya selection nzuri sana, lakini mshindani wa dhati wa sasa katika zaidi.
Sawa, wakati huu maoni yanaendelea kumiminika, tutakuja kuyatazama tukiendelea kuangazia taarifa hizo za usajili. Tumeangazia kuhusiana na Djuma Shaban na taarifa hiyo ya usajili kunako kikosi cha wanajangwani Dar es Salaam Young Africa.